I'm young and I'm rich and I'm handsome. So many bitches on my Instagram. Yeah.
Okay, bana, nimekuja kugundua kitu kimoja kwamba Harmonize kwa hivi sasa sio kwamba anahitaji kutengeneza ngoma kali. Harmonize anahitaji kutengeneza strategies au mikakati rasmi kwa ajili ya kufanya promotion ya ngoma zake. Harmonize kupitia mitandao yake ya kijamii kwa hivi sasa ana mashabiki wengi sana, lakini sasa kitu ambacho anakuwa hayupo consistency katika swala zima la kufanya promotion. Mfano, anaweza akatengeneza video moja kwa ajili ya promotion ya ngoma yake. Baada ya hapo unakuja kushangaa kwamba mashabiki tu ndio wanaofanya promotion au kujirekodi, na yeye ndo anafanya kuzipost katika mtandao wake. Sasa hiyo style ya kizamani sana. Hiyo style ilikuwa inatumika mwaka kuanzia 2017, 18, 19. Ilikuwa watu yani una motivate mashabiki zako basi waweze kupenda mtandao wako na watu wengi waende basi kuangalia mtandao wako. Sasa kwa sasa hivi wasanii wamekuja na mfumo tofauti. Mfano wasanii kutoka Nigeria, mfano wasanii kutoka Ghana, mfano wasanii kutoka of course Western Africa karibu wote wanafanya promotion kupitia mitandao yao ya TikTok, lakini pia mitandao ya Instagram kupitia wao wenyewe binafsi. Yaani anaanza kutengeneza video, anatengeneza video, anatengeneza tena video. Mfano halisi kabisa tunaye nchini kwetu. Mwangalieni Zuchu. Zuchu anatengeneza content kuanzia asubuhi, content ya kwanza. Unashangaa video imepostiwa ya kwanza, mchana tena video nyingine, jioni tena video nyingine. Sio za kujirekodi na simu. Hapana. Anarekodi tena, ana dance na madansa tofauti tofauti. Dansa huyu, dansa huyu, dansa huyu. Sehemu tofauti tofauti. Lengo tu ngoma yake ipendwe na ifike kwenye jamii. Harmonize anachokifanya, anarekodi ngoma na simu siku moja, baada ya kutoa hiyo ngoma, baada ya hapo promotion afanyi, anafanya tu yani kuzunguka tu kwenye media tofauti tofauti, yani promotion yake hapo pia anaichukulia tu kwenye radio. Sasa hicho kitu ni kitu ambacho ni cha kawaida sana. Mfano sasa hivi huko TikTok ndo kumetapakaa washikaji ambao wanafanya promotion za ngoma za wasanii tofauti tofauti na wanajipatia pesa. Unaweza ukamlipa msanii, ukamlipa content creator akatengeneza video angalau hata 3, 4, 5. Na baada ya muda mfupi zile video zinakuwa zina, kwa sababu yeye pia ana ushawishi katika mtandao huo, basi anakuwa kidogo anakurudishia wewe faida kupitia ngoma yako kwenda kusikilizwa na kuwa streamed. Aya, kitu kingine, wewe mwenyewe msanii unaweza ukawa unatengeneza mwenyewe content, yani wewe mwenyewe ndo unajituma ngoma yako ndani ya mwezi mzima content, let's say kama umetengeneza kwa kila wiki moja basi content 4. Content 4 kuhusiana na hiyo ngoma yako, content 4. Unajituma tu ili ngoma yako ifike mjini. Sasa hivi uwekezaji unahitajika katika swala zima la promotion. Mkubali mkatae, Harmonize kwenye hilo swala amefeli. Anahitaji management yenye hasira ya mafanikio, anahitaji management iliyoridhika kwenye mafanikio. Hilo tu kwa leo, mimi naweza nikaishia hapo. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.